Sasa tutamkaribisha ndugu yetu Mbarak hapa atupe mawili matatu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'd wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Mimi nitagusia sana katika swala la afya. Mzee amezungumza kuhusu mazoezi, makbul mazoezi. Mimi nitaingia sana katika swala la afya. Vijana, afya yako ambayo kwamba unayo sahihi, ukiachia achia. Vijana wengi hapa tutaona kama sasa ni mashababu ambao kwamba hata kuoa bado hawajaoa, ambao tuko nao hapa. Afya yako sasa ukiachia achia, ukikubali uipeleke vile inavyotaka, manake nafsi ndio inapeleka huu mwili. Ukikata kona shawarma ama urongo, ukikata kona biriani, nafsi yapenda, yataka taste delicious kwenye moyo, moyo wasikia furaha, lakini ipe time, ipe time, itakuja kuletea madhara, magonjwa. Ukitaka kueleza kitu ambacho kama kitanufaisha watu, jaribu utoe mfano wako mwenyewe. Mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 25 nilienda hospitali, nasikia vibaya, nikapewa report kwamba mimi ni diabetic. 32 years old, 33 years old, sasa niko 34. Nikaambiwa kwamba bana Mbarak, wewe uko diabetic, sawa? Hiyo statement tu kwanza, nadhani kurejea home ni lose kama 2 kilos njiani. Kupata hiyo habari tu ni lose kama 2 kilos njiani. Sijui nitokezea wapi, lakini ule uhakika ni kwamba twala kila kitu. Mzee asema tuchunge kinachoingia kwenye mdomo chafurahisha tumbo, lakini itakuja kuletea madhara kesho. In order hiyo kitu iondoke, lazima usacrifice. After kama 4 to 3 months nilishrink in a certain way kwamba ilikuwa ndugu zangu, rafiki zangu na wakimbia nikiwaona. Mimi namwona mzee namjua bana, sitaki aniulize hali yangu, mwenyewe yanichanganya. Shaona? Families, most of our families watakupatia wewe solution gani? Hospitali. Ukweli urongo? Watakuchangia kabisa, utapigwa matablets hapa 1000 grams, utakula mpaka utashangaa. Ile tablet unayokula wewe si kwamba yaondoa maradhi, ni kwamba ya kufanya wewe usikie vizuri tu kidogo. Nika spend more than 9 months. Ali rafiki yangu wa zamani sana sana tu sana, yani wa zamani, alhamdulillah ala kulli hal. Ali akaja akaniona mimi, dokta, niko kazini, nielekea msikitini. Aliponiona kunipita Ali, akaenda mpaka nyumbani kwetu. Undugu sasa waja hapo. Akaenda mpaka nyumbani kwetu, akauliza, leo nimemwona Mbarak mahali fulani, yule jamaa ni Mbarak ama sie? Ama Mbarak ana nini? Manake yule jamaa niliyomkuta si Mbarak ambaye mimi ninayemjua. Akaambiwa jamaa na diabetic na imemchanganya akili psychologically, ndio maana yuko vile. Pelekwa hospitali, pimwa pimwa nini, na budget ya kila mwezi ya kununua dawa. Alhamdulillah ala kulli hal, daktari alinifika kazini, akanipa counseling ya kwanza. Mimi nacheza mpira, nafanya boxing, nafanya karate, lakini maradhi yamenifanya nikasahau vitu vyote hivi. So sometimes wafaa uelezwe vitu ambavyo wewe wajua. Kitu wajua, lakini wafaa uelezwe tena. Uwe reminded kwamba bana, hii sio njia yako, njia yako ni hii. So Ali aliniuliza tu maswali mawili matatu. Wewe si ni footballer? Ndio. Wewe si wa karate? Ndio. Wewe si wa swim? Ndio. Siku hizi wa swim wafanya hivyo vitu? Sifanyi. Kwa nini? Anaambia hii kitu itakuwa na inakuwa ni akili. Sawa. Kwa hivyo jamaa, nilichukua hiyo mazungumzo ya dokta, nikajoin cardio kwake, ambayo kwamba ni kitu ambacho kwamba kiko kila siku, lakini sijapata time ya kwenda mpaka nimekuja kuambiwa kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya mazoezi.
Nikajoin kwa Ali. Sasa alhamdulillah, nikikwambia mimi ni mgonjwa utakataa. Allah amjalie hiyo katika mizani yake hasanati. Vijana ambao ni age yangu, vijana ambao ni age yangu, hii inawapatia ni bishara kwenu. Leo, kesho, kesho kutwa utaoa. Itakuwa mdhulumu mke wako. Itakuwa wamdhulumu mke wako. Sababu wewe wamtaka mke wako awe mrembo kwako, kweli urongo? Wataka mke wako awe urembo kwako, urembo wako kwake yeye ni nini? Wewe urembo wako kwake yeye ni nini? Ni wewe pia uwe sawa, ndio urembo anaotaka wewe kwako. Kama hawana imani hao wake zetu na dini wameshikilia, wangekuwa wametukimbia kitambo. Sababu waenda nyumbani wewe ukivua kanzu hivi shati tumbo hilo. Ukweli urongo jamaa? Kifua si kifua tena, kimeanguka. Ushaona jamaa? Kifua si kifua tena jamaa, kimeanguka. Yaani wewe na yeye mwaelekeana elekeana yani. Tufanyeni makini, si mambo ya kucheka. Tuweni makini. Tuweni makini jamaa, tulindeni nyumba zetu. Bila sisi kuwa strong, bila sisi kukazana, hatuwezi. Watoto wetu wanatuangalia sisi. Hawa watoto wadogo wadogo wanatuangalia sisi. Kwa hivyo tenga muda wako, kila mtu afanya kazi. Kila mtu ana majukumu. Mimi nimeanza kali kwa dokta kama sijasahau. Dakika 10 na sekunde 4 session yangu ya kwanza. 10 minutes 4 seconds my first session kwa dokta. Sasa alhamdulillah 1 hour tuko hapo tukamua. Kwa hivyo kijana, chunga afya yako, chunga ujana wako. Hatusemi hakuna ugonjwa, hatusemi hakuna uzee, hatusemi hakuna mtu atakufa, lakini wacha uzee uje na wewe bado uko strong. Wacha ugonjwa uje, ukiingia kwenye mwili waona kuna immune ya kueleweka. Wapambana, homa homa, mafua hizi tuacheni acheni, sio? Jambo lingine la muhimu ambalo kwamba ni hili ni zaidi ya mazoezi, ni ibada. Ni ibada vijana. Tushikamaneni na ibada, mueleze mwenzako swala, mshike mkono, mlete, usimdharau ukimwona njiani. Usidharau mtu ukimwona njiani kwamba yeye haswali, wewe waswali, ujiona bora. Usimdharau ambaye hafanyi, wewe wafanya, ukajiona wewe bora kuliko yeye. Kabla wewe ufike pale ulikuwa pale. So in order wewe move from somewhere, ulitoka somewhere. So hiyo movement hiyo, jaribu una move while you are moving, chukua mtu move naye. Mshike mtu mmoja na yeye atashika mmoja, na ndio inaendelea. Mujtamaa jamaa wa Kiislamu unahitaji vijana ambao kwamba wako strong. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia yuwapenda. Tupendeza mbele yake tukiwa tuna afya, hatupendezi ikiwa sisi hatuna afya. Hapa tukiingiliwa sasa kama sote hatujiwezi, ndio imeisha. Weza panda matatu kondakta akakazia macho, 50 yako hakupi. Hakupi 50 yako. Oe, sina 50 yako, sina chenchi. Tafanya nini? Tukate pesa, mimi ndo na 50 yako, uenda nayo. Sababu gani? Tumelegea. Hatuko strong. Kwa hivyo jamaa, hii bana, hiyo motivation kwa vijana, tushikane kama Waislamu, tuimizane. Lakini sana sana jamaa, mashababu nawahimiza sana mashababu. Wakati kila mnapoishi jamaa, chungeni afya yenu. Afya ni muhimu sana kuchunga, ni zaidi ya mali. Mimi nilipokuwa ni mgonjwa mwaka mzima, nilitamani nichukue kila kitu changu ambacho na own nimpatie mtu nibadilishane naye afya, lakini ni kitu ambacho ilikuwa hakiwezekani. Kwa hivyo tusifanye kikao ni kirefu kushaadhiniwa. Allah ajalie iwe mumepata faida kutoka kwetu, na sisi tumefurahia kwa uji wenu ya kutusikiliza. Inshallah Allah atujalie min alladhina sami'una alqawla fatabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Inshallah ndugu yetu Mbarak hapa amezungumzia, Mungu amhifadhi, amlinde, amjalie haya maneno, ambariki, amjalie haya maneno haya katika mizani yake hasanati yaumul qiyama. Iliyobakia ni kocha wetu Coach Ali Team Ali Doctor aje hapa tupe mawili matatu inshallah. Tafadhal mashkura mahjura.
Si wako wengi ama? Hauzi tena kwa sababu yaogopa uchovu, yaogopa kuchoka na consistency. Kwa hivyo yeye atataka pesa bila ya kazi. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho si cha tusumbua. Kuna vijana waweza kutengeza juisi za ukwaju nzuri tu sana, lakini atauza leo, kesho meza hauioni. Si ni kweli?
Sasa ile hauioni kwa sababu nini? Hana muscles za yeye kila siku kuchukua ukwaju na kusaga na kufanya nini? Kila siku kuchukua ukwaju na kusaga na kutengeneza juice. Kwa hivyo hayuko productive. Yeye hayuko productive. Ndio maana tumesababisha huu uhuni wote huu. Ni sisi hapa. Tumejaribu kuwasaidia nyuma tukiona kama watakuwa na better life. Kwa sababu wairuke ile stage, yani ile stage wao wairuke.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.